Korea Kaskazini imerusha kombora jingine tena. Kombora hilo la masafa ya kati limepaa katika anga ya Japan na kuangukia bahari ya Pasifiki. Japan na Korea Kusini zimeishtumu vikali hatua hiyo. Ni ufyatuaji wa pili katika kipindi cha wiki mbili licha ya Umoja wa Mataifa kuiongezea Korea Kaskazini vikwazo. Kule Ufilipino, afisa mmoja mkuu wa serikali ameamuru maafisa wote wa polisi mjini Manila wafutwe kazi baada ya baadhi yao kudaiwa kunaswa kwenye picha za usalama wakiwaua vijana watatu. Mkuu wa polisi Oscar Albayalde amesema jumla ya polisi 1200 watatimuliwa kimakundi wakati wapya wakiajiriwa.
Position Global Federalist Congress says approximately 770.
Shirika la Human Rights Watch limeitaka Ethiopia kuepusha vifo na maafa wakati wa tamasha la kila mwaka la Irreecha litakalofanyika Oktoba mosi.
Waan walirra bubbule akka carraa ta'uu xiqqoo kufee narra deeme deebi'ee irraatti waa takka baase.
Watu wengi walifariki mwaka uliopita kufuatia mkanyagano pale polisi walipotumia mabomu ya kutoa machozi.
Haalli yeroo ture keessatti haala baay'ee sodaachisaa fi.
Wengi huhudhuria tamasha hilo la kusherehekea mwisho wa msimu wa mvua. Chombo cha uchunguzi wa angani kinachojulikana kama Cassini leo kitafika sayari ya Saturn. Kilitoka duniani mwaka 1997 kutafiti sayari zionekanazo kwa macho. Safari yake ya miaka 20 imefikia mwisho baada ya kuishiwa mafuta. Kituo cha utafiti wa angani NASA kimesema Cassini inaelekea kufikia tamati ya uchunguzi mkuu. Idadi ya wakongwe Japan imeongezeka na kufikia watu 67,824. Wizara ya Afya imesema asilimia 88 ya idadi hiyo ni wanawake. Mwanamke mkongwe zaidi ana umri wa miaka 117 na mwanamume 112. Inakadiriwa kuwa asilimia 88 watakuwa na miaka 65 ifikapo mwaka 2065.